Amekufanyeni nyinyi wanadamu ndo makhalifa wake katika ardhi hii. Kuna majukumu ya kiutendaji kayataka nyinyi ndo muyasimamie, ndo ibada zenu, na ndo maana mkaekewa siku ya kukusanywa mbele yake awalipe mlichokifanya. Nyinyi ni muhimu sana katika ulimwengu, ni viumbe mliotukuzwa sana nyinyi makhalifa wa Allah juu ya ardhi hii. Mmepewa majukumu ya kiutendaji na kuna ukaguzi jinsi mlivyoyatekeleza siku mkirudi. Wa huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye jaalakum khalaifa al-ardi, amekujalieni nyinyi wanadamu ndiyo makhalifa hapa ardhini. Yani jaalakum khulafan liumami almadiya walquruna salifa, nyinyi watu wa umma wa mwisho amekujalieni kuwa mmechukua nafasi, mumelivu, mumewalivu watu wa umma zilizopita kabla yenu na umma zilizotangulia kuja duniani kabla yenu. Wao walishafanya majukumu yao, washatumia kipindi chao, washaondoka. Sasa hivi mpo nyinyi watu wa mtume huyu aliyepewa kitabu chake hichi, na nyinyi mnakaguliwa, vipi mtafanya, vipi mtaperform majukumu yenu. Yakhlifu ba'dukum ba'dha, nyinyi wenyewe mnaliviana. Anakuja mtu duniani anafanya majukumu yake ya kiibada kwa muda maalum, muda ukisha anaondoka kwa kifo. Akifa mwenye kufa, wengine weshazaliwa, wanakuja duniani, dunia inaenda mpaka muda aliyotaka Allah, dunia sasa basi ndo ana destroy. Lakini mnaliviana, wanakuja wanaokuja, wanaishi, wanafanya majukumu yao ya kiibada, muda ukiisha wanaondoka. Kila siku kuna vifo, wanaondoka waliomaliza muda, na kuna vizazi wanakuja wengine. Kajalia hivyo Allah. Qala Tabari, anasema Tabari, yani maana yake istakhlafakum ba'da an ahlaka man kana qablakum min alquruni wal umami alkhaliya. Allah amekuwekeni nyinyi juu ya ardhi, ndo mpo sasa hivi, baada ya kwenye ardhi hii hii kuwaangamiza watu au kutoweka watu walioishi kabla yenu. Faja'alakum khalaifa minhum, amekujalieni nyinyi ndo mmewalivu wale wamekuja hapa watu wakayafanya walioyafanya, sasa hivi hawapo tena. Na wengineo mnakaa kwenye nyumba au miji ya watu waliokushapotea siku nyingi. Sasa nakaa mji mkongwe huyo mwenyewe aliyoijenga wala hayupo, kashasauliwa, hata wewe jina humjui, lakini umechukua nafasi ya watu waliokuwepo. Kwa hiyo mmechukua nafasi, mmewalivu watu ambao walikuwepo fil ardhi, katika ardhi hii. Takhlufunahum fiha, nyinyi ndo mmechukua nafasi zao walioondoka. Hamna shamba wapi? Kiboje. Kiboje weshaishi watu miaka mingi huko nyuma, na hilo shamba unosema lako wewe weshalimiliki wengi, hilo ardhi bado ipo. Wewe umelive, umechukua nafasi ya watu wengine. Warafaa ba'dakum fawqa ba'din darajati, na katika maisha yenu Allah amekutofautishieni daraja, amewatukuza baadhi yenu juu ya wengine, amewanyanyua wengine daraja juu ya wengine. Na ndio maana mna viongozi, mna wasomi, mna matajiri, mna hivi. Kuna matajiri, kuna na wengine choka mbaya, tunahemea mlo mmoja kwa siku. Mwingine anakula anavyotaka, pia vingine anatupa, mpaka wewe unaona uchungu kukuta kwenye dustbin kipaja cha kuku kimekaa. Sawa bana. Allah ametofautisha, khalafa baina ahwalikum fil ghina wal faqri, Allah ametofautisha baina ya hali zenu, wengine matajiri, wengine mafakiri, wal ilmi wal jahli, wengine wasomi sana, wengine wajinga hawana maarifa, wal quwwati wadhaf, wengine wanakuwa na nguvu, wengine madhaifu, wa ghairi dhalika, na tofauti nyingine nyingi, wengine watawala, wengine watawaliwa, wengine mahakimu, wengine wahukumiwa. Bwana, Wengine huru, wengine wameshekwa lupango.